Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutana mkutano zote ambazo tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja ameweza kupostiwa kwenye peji moja hapa ya udaku. Wanasema kwamba Kajala Masanja kimonekano ni mstaarabu sana, yani kimonekano tu wa nje ni mstaarabu sana. Lakini pia wengine wanasema kwamba jamani, Kajala ni mstaarabu tu, sema nini, maisha ndio yanasababisha mtu aanze kuonekana ana tabia za ajabu. Lakini Kajala kama Kajala ni mtu ambaye yuko poa sana kwa watu ambao wamekaa naye karibu. Kuna mmoja hapa anasema kwamba yeye alikuwa anaishi naye, alikuwa anaishi nao, alikuwa ni majirani. Ni mtu ambaye ni mpole, hapiti mtu ambaye anamfahamu, anasalimia, ni mtu mwenye heshima. Sasa wanasema kwamba yaliyosababisha Kajala Masanja kuchafuliwa ni sababu ya ugumu wa maisha. Maisha ndio alimfanya akaingia kwenye tamaa na akawa anatembea na wanaume tofauti, akajikuta jina lake linaharibika. Ni kibaya zaidi ni baada ya kuingia kwenye maisha ya Konde Boy, kwa sababu mwanzoni huyu mwanamke alikuwa hana skendo zozote chafu. Baada ya kuingia tu kwa Harmonize, hata kama alikuwa na date na wanaume, lakini alikuwa haandikwi kiasi hicho kama ambavyo aliweza kuandikwa baada ya kuingia kwa Harmonize. Alikuwa ni mtu ambaye anafanya mahusiano yake tu na watu tofauti tofauti, anaachana nao, maisha mengine yanaendelea. Lakini kwa Harmonize stori kubwa amekuja kuwabeba na kuonekana ni mwanamke ambaye hana maana, hana akili vizuri, hajielewi. Ni kusemekana Harmonize katembea na mama pamoja na mtoto. Hicho kitu na yeye huenda anajuta kwelikweli kuweza kuingia kwenye maisha ya Harmonize, kwa sababu ni mwanamke ambaye alikuwa hana skendo hizo, alikuwa ana tabia hizo ambazo ziliweza kuandikwa sana na zikasemwa na watu tofauti tofauti. Kuna video imeweza kupostiwa ya Kajala Masanja akionekana mwanamke fulani ambaye ana shape lake, na kusema kwamba Harmonize akiona hii picha, hii video, lazima atachanganyikiwa kwelikweli na kusema kwamba jamani, mwanamke nilimwacha tu, lakini bado ni mwanamke ambaye ni mzuri kwangu, nampenda kwelikweli. Tuangalie kwanza video ya Kajala Masanja, afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa ya mwanadada Kajala Masanja. Kabla kuangalia huyu akaja kwamba ila Kajala ni mzuri. Yaani Harmonize angetuliaga na huyu dada asema basi tu, huenda sivyo angekuwa mbali zaidi kuliko hapo alipo. Wasema mwanaume hahitaji uzuri wala SHAPE, anahitaji mwanamke mwenye akili na fikra za kimaisha. Kwa hiyo huyu Kajala Masanja hana akili za maisha, hana fikra za kumtoa mwanaume kutoka kwenye situation moja ya maisha kwenda kwenye situation nyingine. Light kama angekuwa hivyo basi angekuwa ameshaolewa kitambo sana. Wanaume wengi wanamuona hana lolote kichwani, ndio maana hawataki kuwa naye kabisa. Sababu da waone wenye akili hata wafiki robo ya maisha ya Kajala Masanja. Wasa ni mpambanaji, sio mvutaji tu, halafu haingizi kipato chochote. Sasa wewe ni tahila wa aina gani? Harmonize angekuwa ndugu yako ungefurahia yeye kuwa na libibi la kumkula hela zake tu. Kajala hataki kuzaa tena, alikuwa anapotezea Harmonize muda wake tu. Kajala atafute vibabu vyenzake kama ambavyo Harmonize aliweza kusema. Huyu mwanamke ameshafikia hatua hata kupata mtoto inakuwa ni kipengele. Sasa Konde Boy angekuwa na mwanamke ambaye yeye ni mtumiaji tu wa pesa, lakini yeye kuzaa hawezi. Wa nini sasa huyo ndugu yangu? Inabidi ubadilishe mtazamo wako na fikra zako ambazo unaziongelea. Harmonize ni chizi, kazi kuvuta bangi tu. Kajala, God loves you. Kukutoa kwa huyo Harmonize. Harmonize alikuwa na tabia mbaya sana na Mungu alifanya makusudi kukutoa kwake, maana ulikuwa unadhalilika kila kukicha, ila Mungu ni mwema, amekutoa na sasa hivi maisha yanaendelea kama kawaida. Hujui wazuri wana hatari. Kajala sawa ni mzuri kimuonekano, lakini sasa tabia yake ndio ilikuwa sio poa. Ana tabia mbaya. Aliona uzuri wake ni Harmonize tu, wengine wanaona daladala tu. Kama anasema uongo, basi mtaje mume mwingine aliyemthamini Kajala na kumpa ukubwa huo. Anasema kwamba anayo sasa na kumheshimisha wazazi wake. Yeye alimpa nini mama Konde? Lakini Harmonize amemtrendisha mwanamke, amemfanya kuwa mkubwa, akazungumziwa kila mahali. Wasema wewe huyo Harmonize akamkuta Kajala anaishi gorofani, Halafu Kajala akaanza kuchafua image yake baada ya kudate na Harmonize. Eti kama singedate na Harmonize huenda hata tusingekuwa tunamzungumzia kabisa, ila Konde Boy ndo akamharibia maisha. Anasema kwamba yeye gorofani wazazi wake chooni, tena choo cha soko. Anasema kwamba ushawahi kuona ni kwamba kakarabati wazazi wako wajengee angalau hata kinyumba. Naona hapa wanabishana. Wanasema kwamba no, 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 tutembelee ili tujuane kindani zaidi. Mimi nimepangisha kaka tena. Unaona bishana, tunatishiana nyumba. Wasema shida sio uzuri, shida ni akili. Duka tu ameshindwa kuliendeleza. Ukikaa naye ndo atakukausha mpaka damu, maana yeye anategemea tu kupewa na wala sio mtu wa kupambana kujipambania maisha yake. Basi mwanamke wa hivyo wa nini? Kwa mfano huyu mwanamke anategemea kila kitu aletewe nyumbani. Sasa mwenye akili ni wewe hapo, jione hizo akili zako, naona zitamsaidia Harmonize. Acha bangi. Angekuwa hana akili asingekuwa anaishi kwenye gorofa Sinza. Huyo unamuona ni mjinga, haufiki maisha yake, yuko vizuri kimaisha, halafu namsema eti hana akili. Kama ni mzuri bana, hana hata bwana aliyemnunulia hata beseni, tofauti na Harmonize. Ni mdangaji tu mmoja tu mzuri asiyekuwa na akili, asiyejielewa. Wasema kama ni mzuri mbona hana bwana wa maana? Huyu mwanamke aishachunda, hana lolote, hana mbele wala nyuma. Tukubali tukatae, Harmonize ndo alimleta mjini na sasa hivi Harmonize hana time naye tena. Wasema kwamba si ulisikia ni matapeli Baba Levo alisema. Wasema kwamba angetulia watoto angepata wapi? Ujui kama Kajala mzee au mwache. Okay. Wasema kwamba Harmonize njoo huku muone my love, ziwa liko hoi jamani, lazeka jamani, siku hizi hali ni mbaya kweli kweli. Ungekuwa wewe kuweza mwanamke asiyekuwa na akili ukae naye maisha yako yote, aendelee kukunyonya tu, halafu hata sio kukuzalia, faida yake ni nini? Kwa mfano hana kizazi sasa hivi, kapoteza mvuto. Mwasema sasa umri unamtupa mkono, kashaingia kwenye ushangazi sasa. Acheni makasiriko, Kajala ni mzuri tena ni mrembo kweli kweli, ni mzuri sana Kajala wangu. Wasema kwamba kakwepa majukumu ya baadaye, kazoea. Wasema kwamba kile kipindi kimekufa, naona sivi hakipo tena. Unaambia kwamba ungekuwa wewe ungeweza kukaa na mwanamke ambaye kila siku anafikiria kula chips na ugali, chips mayai, wala afanyi kazi ya maana. Wa nini sasa huyo kwanza? Wasema njoo huku jamani, Harmonize umuone kipenzi chako alivyochunda siku hizi, hana mbele wala nyuma. Kifupi ni kwamba kaishiwa swag. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Uwe comment yako hapo chini, kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once we see me again, endapo ja akibless zaidi na zaidi. Endelea kuwa nasi ewe mwanafamilia wa Together Online. Ciao.